Mwijaku amepokea makavu live kutoka kwa Sallam SK. Tunamzungumzia meneja wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi hatuelewelewi kama bado ni meneja, lakini yes, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea, kutokusupport kazi za WCB na vitu vingine vingi. Sasa Mwijaku alienda kwenye page ya Sallam SK ambako alikuwa amepakia picha, alafu akaandika once upon a time, akaweka Arsenal, akaweka vimoja vya kulia. Mwijaku akaja akamjibu akamwambia, unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo, tafadhali ifute hii picha kaka. Akamtag Sallam SK. Basi Sallam SK akaja mwenyewe akamuonya vikali sana Mwijaku. Baada ya Mwijaku kwenda kucomment vibaya picha ya Sallam SK aliyoposti akiwa na Eto'o. Kwa hiyo ile posti ilikuwa yani walikuwa kama wamekumbatiana hivi kishikaji tu. Mimi sidhani kama ina shida sana. Ni picha fulani hivi ya kishikaji sana, yani kimwana sana. Ndio kumbatio la washikaji tu, ile kuweka mkono nini, kimwamba sana yani. Hajajimwamba faiki hivyo mpaka Mwijaku kucomment hivyo. Sema ndio hivyo, unajua Mwijaku ni chawa, tena ni chawa Pro Max. Kwa hiyo tusishangae yamkini alicomment akitaka attention, ama kuna namna yake alicomment, ama ikute pia kuna anachokijua. Unajua mtu mpaka anakuja ana comment na vitu vingine kama vile lipo jambo. Kwa hiyo anajaribu kuunganisha matukio, anaona no, this is not right. Kwa hiyo akaja Sallam SK akamwambia, taniana na wengine usiniletee. Akaandika umaku na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Unaona amemalizia hivyo. Hii ni posti ambayo inasambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, na ni baada ya yeye kuweza kumjibu hivyo Mwijaku. Ukiingia unakutana nayo. Sasa wakaja watu wengi sana wakaanza kucomment sana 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 sana. Wengine wakasema, Sallam SK mbona unapandisha sukari? Sikatoa mtazamo wake, mbona unamtusi? Akasema Mwijaku ajielewe huyo. Mwingine akasema respect, naona unaitafuta respect kwa nguvu bro, fanya kitu sahihi, respect huwa inakuja tu. Mwingine akaja akacomment akamwambia, hulikuwa una haja ya kumwandikia haya yote, ungenyamaza tu au ungepini comment yake. Ona sasa umewapa wambea attention. By the way, ni kweli amewapa wambea attention, tena so attention kidogo, ni attention sana, kwa sababu unaweza kafanya kitu kahisi it's normal, lakini deep down isn't normal. Attention ambayo ameitoa hapo kwa wambea, watu wanaopenda mambo ya mapaparazi na vitu vingine kama vile kufuatilia mambo ya watu, especially ukiangalia yeye ni ana fame kubwa. Yes, kwa sababu ni manager Diamond Platnumz, lakini pia anafuatiliwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema ametengeneza tayari mwenyewe headline, ametaka kuzungumziwa mwenyewe. Mimi naweza nikasema hivyo. Naweza kawa wewe hujaona ama hujaelewa ni kwa nini nazungumza hivyo, lakini deep down ametaka. Maana watu wanaanza sasa kujiuliza, kwa nini kapanic? Kwa nini kajibu? Kwani si alikuwa na uwezo wa kunyamaza na vitu vingine kama vile. So nikasema let me share with you hii story. Ni story fulani hivi popping amazing, na ni story ambayo kwa kweli sasa hivi imekuwa ni gumzo sana, na watu wanajiuliza kwani turudi tu katika kukaa, yani kukaa ile kiwanaume kwa mwanaume, nataka watu wakaeje? Na maana sasa hivi hawaruhusiwi hata kuwekeana mikono, inabidi sasa sheria mpya ipitishwe ili tujue, je, hivyo alivyokaa ni kweli kwamba kuna ubaya. Na ndio maana Sallam SK amechukia, akaona kama Mwijaku anamuingilia kwa sababu yeye hajaona kama kuna tatizo. Unajua yakuta wamekumbatiana au kuna kitu kingine tofauti na hivyo ambavyo wamekaa, basi tungeona kweli alichocomment Mwijaku kina mantiki, lakini design fulani hivi kama kamrushia tu, afu amependa tu kumkereketa bosi wa watu. Kwa hiyo da ni hatari. Kwa hiyo watu wengine wakaja wakacomment, wakaja wakasema au na yeye ni mwanga na nini na nini na nini na nini, katika matukio ya sasa hivi yanayohusishwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi nchi nzima inapiga kabisa tabia ya mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo alichokuja kucomment hapo Mwijaku ndo amemaanisha hivyo kwamba anavyofanya hivyo, anavyokuwa hivyo, amemshikilia hivyo, Eto'o katika hiyo picha inakuwa sio vizuri, kwa sababu watu wanaanza kujumlisha matukio na kuhisi vibaya. Kwa hiyo Mwijaku ndicho ambacho amekimaanisha kwamba asifanye hivyo, asimkumbatie mwanamume mwenzie hivyo, kwa sababu dunia sasa hivi iko pabaya. Kwa hiyo watu wanaweza wakamjaji tofauti na yeye alivyo. Ni ujumbe tu, ujumbe tu jamani. Kwa hiyo Mwijaku kiukweli ameandika hivyo, amefikiria hivyo na yeye amezungumza hivyo, na meneja akasema kabisa kwamba mara moja tu amezungumza zake, alafu kamkatia hatari kabisa, yani hataki kabisa, kwa sababu Mwijaku design fulani hivi ameenda ndivyo sivyo. Unajua kuna ile kumshauri mtu, unaona lakini kuna ile unaingia deep sana kwenye mambo hayakuhusu ya mtu. Sasa ndicho ambacho hapo wamekizungumza watu wengi na ndicho ambacho hakijawapendeza. So deep down ndo ushauri ambao yeye ameupokea kutoka kwa Sallam SK kabisa kwamba awazoea wao, lakini sio yeye. Yeye ana tabia za hao wengine. Kwa hiyo yeye kama amewazoea wengine, awazoea wao, lakini hizo stories skendo skendo hizo asimletee kwa sababu hataki. Kwa hiyo ndo akamwambia ataniane na wengine, lakini yeye asimpelekee hizo tabia hizo na mazoea kabisa, hataki, na asivuke mipaka. So akamshukuru by the way kwamba asivuke mipaka, yani kama wana urafiki wana mazoea yabaki tu pale, waheshimiane na mazoea yabaki hivyo hivyo, lakini asivuke mpaka. Amemuomba kabisa, akamwambia wazoeane na hao hao jamani, asimharibie CV Sallam SK wa watu alafu hataki utani. Na Sallam SK by the way is not the first time tushai kushuhudia hata clip ya video fulani hivi ilisambaaga Sallam SK akiwa anamchapa mwanamke makofi. Kwa hiyo it's no, mwanaweza nikasema naye ni mkorofi, ana ukorofi wake mjini. Kwa hiyo tunaweza tukamjumlisha kule kule na kina Adamu Mchomvu fresh tu. Watu hawataki kuharibiana ugali, hawataki kuharibiana chakula. Watu wanatengeneza chakula chao muda mrefu, alafu wewe uje ukiharibu tu kivuruge vuruge from nowhere, haifai kabisa. So ndo hicho ambacho amekimaanisha Sallam SK kwamba awe na mipaka. Unajua kila mtu anakuwa ana mipaka kwa mwenzie, kwa hiyo ameona kama design fulani hivi, mbona kama Mwijaku anajisahau alafu anataka kuvuka mipaka, alafu haifai, haisound poa, atakuwa anamharibia sana sana sana. Kwa hiyo ndo akanambia kabisa ya kwamba hataki, unaona hataki kabisa hizo issue, asimletee tabia fulani hivi ambazo hazipendi za kimdosho. Bana, kisha unatufuatilia zaidi kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unaweza kusema Mwijaku ameenda sawa au amezingua. Kama kazingua una comment hapo chini, lakini kama unaona kafanya sawa kwa kumshauri tu unasema.